Mwanasheria wa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Eunice Msigati, amesema uhalifu unaotokana na makosa ya kimtandao kwa atakayebainika kuharibu miundombinu ya mawasiliano atatozwa faini isiyopungua kiasi cha shilingi milioni 100 au mara tatu ya hasara aliyosababisha ama kifungo kisichozidi miaka 5 au vyote kwa pamoja. Akizungumza na vyombo vya habari wakati wa semina maalum kwa watekelezaji wa sheria nchini ikihusisha mahakimu, waendesha mashtaka na wapelelezi, mwanasheria huyo anatolea ufafanuzi wa kipengele cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao kinachohusiana na utoaji wa taarifa za uongo ambacho kinaonekana kupokelewa kwa hisia tofauti na wananchi.
Zile message ambazo ni za uongo na unajua kwamba zile taarifa ni za uongo, ndipo unapokuwa umetenda nini? Umetenda kosa. Lakini unapoituma umeipokea kwenye simu yako, na wewe ukijua kwamba taarifa ile ni ya uongo ukamtumia mtu mwingine, ndipo linapokuwa limeanza kosa. Lakini wewe kupokea ujumbe ule hakukufanya ukawa ni mtuhumiwa. Utuhumiwa unaanza pale tu utakapoanza na wewe kuisambaza hiyo taarifa.
Kwa hiyo sheria hii ni tofauti na sheria nyingine ambazo zinasimamia masuala ya haki ya habari, kupata habari, uhuru wa habari na miiko ya taaluma ya habari.
Kama semina tulivyoisikia imetupa nguvu na imetuelimisha, na sisi kama watoaji wa haki kwa kufata sheria hizi tumepata mwanga.
Kukutana na makosa kama haya tutakuwa tunafahamu, na sisi tutaenda kuwajulisha wenzetu walioko chini yetu namna ambavyo sheria hii itatupa nguvu na namna ya kushughulikia makosa ya kimtandao.
Sheria ya makosa ya kimtandao imeanza kutumika Septemba 1 mwaka huu, huku semina ya watekelezaji wa sheria ikiwa imeshirikisha washiriki kutoka mikoa ya Njombe, Iringa, Rukwa na Mbeya.